Tutaongea kuhusu sehemu ya kitu nzima. Hapa tutaambiwa chora kivuli kuonyesha au chora kivuli kuonyesha namba sehemu. Tuseme tumeambiwa nusu, tumepewa nusu, robo, 4 juu ya 10, 2 juu ya 5, 6 juu ya 9, 5 juu ya 8, 4 juu ya 5, 3 juu ya 7. Nusu ni rahisi. Tumechora kivuli kwa nusu. Chora hivi, tumechora kivuli kwa robo. Tumechora kivuli kwa theluthi. Hii tutachora hivi, alafu 1, 2, 3, 4, alafu gawa mara 2. Haya, chora kivuli kwa 4 juu ya 10 kwa sababu zote ni 10. Hapa tunachora, kwa hivyo tutachora 2 kwa 5. Hapa tutachora 6, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chora hizi kwa hizi. Haya, 1, 2, 3, 4, 5 kwa 8. Haya, hapa 1, 2, 3, 4, 5. 4 kwa 5. Alafu 7. Hii tutachora tu hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 kwa 7. Na ni hivyo. Tumechora namba sehemu hizo. Tunaambia pishi anaishi kilomita. Tunauliza pishi anaishi kilomita. Anaishi kilomita ngapi kutoka shule? Tuseme kuna laini hapa imechorwa. Na hapa ni nusu, shule iko hapa. Shule kwao ni hapa. Anaishi kilomita ngapi? Hii ni 1, hii ni 0. Na kuna ukitumia rula ufikie hapa katikati, wa ni nini? Wa ni nusu. Wa ni kama ni nusu. Wa inaandikwa kama hivi. Lakini utaweza sema ni kilomita ngapi? Kilomita nusu. Kilomita nusu. Kwa sasa hadi nifunze kuhusu kutumia desimali. Haya, Maridadi amepeana maembe 4. Maridadi amepeana maembe 4. Alikuwa na 8. Alikuwa na maembe? Alikuwa na maembe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alafu amepeana ngapi? Amepeana hizi. Amebaki na ngapi? Kwa hivyo unaweza andika 4 juu ya 8. Hivyo, hiyo ndio jibu. Radhi alichukua masaa Radhi alichukua saa masaa kumaliza kazi yake. Chora. Haya, masaa robo tatu, robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu. Ukichora kwa saa itakaa wani nini? Saa huendaje, huenda hivi. Kwa hivyo inaweza kuwa ni hivi, inaweza kuwa ni hivi pia. Zote ni sawa. Wacha leseni iishe hapa, asanteni.